Ndugu shehe
Kwa hiyo baadaye nipo kwenye nani hapo na tuwaruhusu usikie kidogo.
wa wilaya, ndugu wapenzi wa Simba na ndugu wanasimba wenyewe. Ni furaha iliyoje leo wanasimba kufikia hapa na kufurahia siku yao. Ninajua kwa sababu wengi ni vijana. Mimi nasema hivi, Simba ni jasiri. Nimeifahamu Simba kabla haijaitwa Simba, ikiwa ni Sunderland. Nani anajua jina hilo? Ilikuwa ni Sunderland. Nimeifahamu tangu mwaka 53. Na iliitwa Simba jasiri kwa sababu gani? Kwa sababu tangu mwaka huo haijatoka ndani ya bora 10. Haijatoka. Lakini kwa ujasiri naweza kusema kwamba haijawa ya 4. Kama haikuchukua kombe inakuwa ya pili. Ikiwa ya tatu huwa tunasikitika. Kwa hiyo mganga mfawidhi, kwa kutoa shukrani hizo na kwa kuthamini kazi ya uganga na kuthamini kazi ya hospitali, kwa sababu kazi ya hospitali, waganga, kazi mnayofanya ni nyeti sana. Mimi huwa naiita, kwanza nikisema neno hilo mtaona leo mzee hana adabu. Huwa nasema binadamu hana thamani. Waganga, kazi ya uganga haina thamani. Utaithamanisha na nini? Kitu cha kutoa uhai hapa duniani ukithamanisha na kitu gani? Hakina uwezo ukakifananisha. Mtu angekufa, mganga anajitahidi, anamuokoa ambaye angekufa labda kwa sababu ya uzembe. Na waganga wanapofanya kazi huwa wanatibu maradhi ambaye angemsababishia mtu kifo ambacho hajapangiwa. Waganga wanatibu ugonjwa ambao ungemuua kabla hata ya siku, lakini kwa sababu ya juhudi zao wanamfanya mganga mgonjwa mpaka anapona. Vifo vinavyotokea mbele ya waganga na juhudi zote ni vile ambavyo vimepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata mtu akifa akiwa hospitali, waganga wanatibu ugonjwa wa kifo. Kisha pangiwa kifo. Ndio maana unaona hata mabingwa wanakufa. Lakini kifo cha uzembe uzembe, waganga hao wanajitahidi sana, wanapaswa kushukuriwa sana. Sasa wanasimba kwa siku yao ya leo, kwa kuthamini hali ya kazi ya uganga na kwa kuthamini wagonjwa, ndio maana wamejitoa leo ili kuja kutoa msaada angalau kwa kitu kidogo walichonacho. Mganga mfawidhi, tunaomba upokee. Tuko pamoja nanyi katika huduma zenu mnazozitoa na tutaendelea kuwepo, na ninaamini Simba haitakufa. Ninavyoijua mimi Simba imeanza mwaka 39. Wacha wenzetu hao wameanza juzi, ni wafadhili, wamefadhiliwa na chama hao.
Wewe mwenyewe huku hujaingia.
Wengine huko sio huko.
Simba Day oye! Simba Day oye!
Wewe chinga.
Haya, sasa jamani, tugawane.